Ulikuwa msimu special kwa sababu watu wengi au wachezaji wengi walikuwa tukipambana kuonyesha na kuipambania klabu yetu kufanya vizuri. Kwa hiyo kwa 100% msimu ulioisha wachezaji wengi au wachezaji karibia wote tuliperform vizuri na ndio maana tukaweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tunaamini ulikuwa msimu special kwa sababu tulifanya vizuri kwanza wachezaji, mashabiki wetu walitusupport kwa 100%, viongozi wetu walitusupport kwa 100% na timu imefanya vizuri katika makombe yote. Kwa hiyo ni msimu special kwa sababu tuliweza kufanya kila kitu na tumeweza kuchukua kila kitu katika kila mashindano tano tulioshiriki, kasoro klabu bingwa, kwa sababu tunaamini wakati unaokuja tutafanya vizuri zaidi pia katika klabu bingwa. Matarajio yangu ni msimu unaokuja utakuwa msimu mgumu kwa sababu kila timu itakuwa imejiandaa na kila timu itakuwa inahitaji kuweza kuchukua ubingwa. Kwa ina maana kama mtu anahitaji kuchukua ubingwa, ina maana lazima ajiandae vizuri. Na ukiangalia msimu uliopita ulikuwa mgumu sana. Kwa hiyo naamini msimu unaokuja utakuwa mgumu zaidi na zaidi. Kwa hiyo kikubwa ni sisi au mimi kama mchezaji kuweza kujiandaa vizuri na kuweza kujiandaa kitimu pia ili kuweza kufanya vizuri na kufanya makubwa zaidi ya msimu uliopita. Kuna mchezo mmoja ambao tulihitaji sana pointi na ilikuwa ngumu, mchezo wa Azam ambao tulichezea pale kwao Chamanzi. Ni mchezo ambao tulihitaji alama tatu muhimu. Yaani ni mchezo special ambao ilikuwa iwe isiwe lazima tupate alama tatu, lakini ni mchezo ambao ulikuwa mgumu kupindukia. Lakini mwisho wa siku tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa jitihada zetu wachezaji wote na nguvu zetu, tulipambana kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90 na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuweza kupata pointi tatu. Lakini ni mchezo ambao ulikuwa mgumu na ni mchezo ambao ilikuwa iwe isiwe tunahitaji alama tatu, lakini mwisho wa siku kwa jitihada zetu tuliweza kupata hizo alama tatu. Kikubwa kwamba tulikuwa katika nafasi zetu watu wa nyuma tulikuwa na ushirikiano. Pia tulikuwa tunakibeba kile ambacho mwalimu anatupa maelekezo katika mazoezi, tulikuwa tunakibeba kwa pamoja na tunaenda kukifanyia kazi vizuri katika mchezo. Lakini ukiacha yote, naamini ushirikiano wetu kwamba mimi ninapocheza na Bakari labda au mimi ninapocheza na Bangala au Bakari anapocheza na Bangala, ina maana kila mtu anajua udhaifu wa mwenzie na kila mtu anajua ubora wa mwenzie. Kwa hiyo ina maana kila mmoja kwenye udhaifu wa mwenzie basi yeye anaongezea nguvu yake ili kuficha madhaifu ya mwenzie, na kila kwenye ubora basi anaongezea ule ubora ili kuwa kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo naamini ushirikiano wetu uliweza kutubeba na kuweza kufanya vizuri katika nafasi zetu. Professional goalkeeper ni kipa mzuri, ni kipa mzoefu, ni kipa ambaye amecheza mashindano makubwa. Kwa upande wangu Diarra ni best kwa sababu ni goalkeeper ambaye anajua kutupanga, ni goalkeeper ambaye yaani kwa kifupi ni mzuri kuongea kabla yeye mpira hujamfikia, ina maana anaweza sisi kutupanga ili kumlinda na mashambulizi. Kwa ni mtu ambaye hata pia ikatokea labda mtu kafanya mistake, ni mtu ambaye anaweza kuja kukuelewesha bwana kwamba kuna 1 2 3 na ukaelewa okay. Kwa ina maana kwamba kuna vitu fulani nilikosea, ina maana katika mchezo ujao sitaki tena kukosea. Kwa ni mtu ambaye ni mzoefu, yani ina maana unapocheza na mtu kama yule, ina maana tunacheza na mtu kiongozi uwanjani. Hasa sisi katika watu wa nyuma, ina maana ni mtu muhimu kwetu kwa sababu mara nyingi ni mtu ambaye anatusaidia sana kwenye kutupanga, kwa sababu kuna muda, sio muda wote mtakuwa mpo clear tu. Ina maana kuna wakati mtakuwa mnakosea, lakini yeye anakuwa anawakumbusha bwana, hapo umekosea, hapo vipi? Kwa hiyo ni mchezaji mkubwa, ni goalkeeper mzuri, pia ni kiongozi sana anapokuwa uwanjani. Historia yangu ilianzia shuleni, kulikuwa kuna mashindano ya UMITASHUMTA. Ndo nilipoanza, nikaanza kuonyesha kipaji changu katika shule ya primary Sua. Nikaanza kuperform, nikanaonyesha, baadhi ya watu wakaona kwamba nina kitu. Kitu kizuri zaidi katika nyumba yetu tulikuwa tunapangisha. Katika kupangisha kuna kaka mmoja alikuwa anakaa mule, alikuwa anaitwa Magari, alikuwa anafanya mazoezi katika taasisi ya Moro Kids. Niliporudi nyumbani nikaweza kumuomba, nikamwambia brother, inabidi tuwe tunaenda wote kuanza mazoezi, unapoenda mimi na kwa naenda, nikishatoka shule tunaenda wote. Akaniambia okay, haina shida. Hapo ndo nikaanza nikajiunga pale na taasisi ya Moro Kids ambapo ilikuwa ya miaka 9 mpaka 10. Ndo safari yangu kwa kifupi kuanzia. Baada hapo nikaendaga nikaingia katika Coca-Cola katika timu ya mkoa wa Morogoro. Kutoka Coca-Cola tuvorudi kipindi kile nakumbuka Serengeti Boys ndio wanatafuta timu. Basi wakajaga mkoa wa Morogoro kutafuta vipaji, nami nikawa mmoja kati ya watu waliochaguliwa. Ndio kwa kikubwa nafasi yangu ipoanza kuonekana. Baada ya hapo nilivyorudi nikaenda Mtibwa Sugar. Nilichaguliwa, Mkoani Morogoro, nilionyesha kipaji changu na nikaonekana, ndo tukaanza kuunda timu ya under 17 ambayo ilienda Gabon. Lakini kabla ya kwenda Gabon kulikuwa kuna michujo mingi, kwa sababu tulikuwa tunaenda na kurudi, unakuta tunaenda 60, tunakatwa, tunabaki 30, tunarudi tena hivyo hivyo mpaka mwisho wa siku ipofikia hatua ya kwenda Gabon. Ilikuwa ni safari ndefu ambayo tumeweza kupitia. Ilikuwa michujo mingi, kuna vijana wengi walijitokeza, walionyesha vipaji vyao, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sio kwamba nilikuwa naweza zaidi yao. Hapana, pia bahati na juhudi zangu binafsi ndio ziliweza kunifikisha pale nilipofika, na mpaka leo hii nadhani ule ndio ulikuwa mwanzo wa Tanzania kunifahamu. Kuna moment kama mbili ambazo siwezi kuja kuzisahau kwa sababu zilikuwa ni challenge kwetu, lakini kwa juhudi zetu tulipambana na tulionyesha. Kuna mechi moja tulichezea na Congo Brazzaville kwao. Ni mechi ambayo katika maisha yangu ndo nimecheza mechi iliyoingiza watu wengi kuliko siku yoyote ile katika maisha kwa kipindi kile, ambayo tulifungwa dakika kama ya 93 hivi. Tulijitahidi kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 93, ambayo ilikuwa imebaki dakika kama moja sisi tuweze kufuzu kwenda AFCON, lakini tuweze kufunga goli dakika za mwisho. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia kwamba walitudhulumu, kwa sababu kuna wachezaji ambao waliwachezesha ambao walikuwa tayari umri wao umeshavuka, na katika kufuatilia wale wachezaji walipatikana, lakini wao walisema yule mchezaji amefariki. Kwa hiyo naamini kuna vitu walivifuatilia, mwisho wa siku wakaamua kwamba Tanzania tuweze kufuzu, kwa sababu kuna vitu ambavyo vilikuwa vimejificha na wao hawakutaka kuwa viweze kuwa wazi. Lakini pia nakumbuka kuna mechi ambayo katika mashindano yenyewe ya AFCON tulifungwa na Niger. Ni mechi ambayo tulikuwa tunahitaji sare tu ili tuweze kufuzu kwenda World Cup, lakini tulifungwa kwa goli moja. Tuliumia, lakini kwamba tuliamini kile ndio tulichopangiwa na Mwenyezi Mungu, na ule ndio ulikuwa mwisho wetu kufikia pale. Mchezo wangu wa kwanza ulikuwa kati ya Mtibwa na Kagera ambao tulichezea Manungu Tuliani. Ni mchezo wangu wa kwanza. Kwanza niseme namshukuru kapteni Nditi, pia Mwalimu Mayanga, kwa sababu kwa wakati ule ndo wao walinipa nafasi na wakaniamini, kwa sababu nakumbuka timu ilikuwa inafanya vibaya kidogo. Kwa hiyo wakakaa wakaona kwamba wakicheza wakubwa timu inafanya vibaya, basi hemu tujaribu kuwapa na wadogo nao, ina maana hata akiharibu pia itakuwa ni vile vile, kwa sababu wakubwa nao wakicheza wanafanya vibaya. Kwa hiyo ndo mwanzo ambao ilikuwa nafasi ni mimi Kibwana, nakumbuka na Kibabage, ndio ulikuwa mchezo wa kwanza sisi kwanza kupata nafasi. Namshukuru Mwenyezi Mungu nilipata nafasi na niliweza kuonyesha kile ambacho ninacho, na watu wengi walifurahi na kile nilichokionyesha, na pale ndio ulikuwa mwanzo wangu mimi wa kwanza kupata nafasi katika timu yangu ya Mtibwa Sugar. Lakini ukafuata msimu nikacheza mechi kadhaa. Baada hapo nakumbuka tukaendaga timu ya taifa. Kwa hiyo baada mpaka kuja kurudi msimu unao ukawa umeisha. Msimu uliofuata nikapata nafasi tena ya kucheza, nikaonyesha kile nilichokuwa nacho. Msimu uliokuja nikaonyesha tena, ambapo dirisha dogo ndo nikaondoka nikaja Yanga. Maisha yangu Yanga, tuseme kwamba mwanzo hata baba mdogo nilimwambia kwamba naamini sawa ni timu kubwa, ni klabu kubwa na mashabiki wengi, lakini naamini kwa kitu nilichokuwa nacho naweza nikapata nafasi na nikawaonyesha Watanzania kile ambacho ninacho. Kwa hiyo tulikubaliana, kwa sababu unakumbuka zilikuja ofa mbili, ilikuwa ya Simba na ya Yanga zote kwa pamoja, lakini nikamwambia baba mdogo acha niende huku, nadhani kwa wakati huu ni sahihi kwangu kwenda huku kwa sababu naona kuna nafasi katika hii klabu. Akaniambia okay, tukakubaliana, nikaweza kusajiliwa Yanga. Ilikuwa ni challenge kubwa kwa sababu tayari kulikuwa kuna watu ambao washafanya makubwa na wanafanya vizuri na walikuwa wanaendelea kufanya vizuri, na nakumbuka msimu ule Yanga alikuwa wanaongoza mpaka wakati ule mimi naenda wanaongoza. Na ukiangalia defense yao ilikuwa inafanya vizuri, lakini niliamini kwa uwezo walikuwa nao wale walikuwepo, na mimi pia nikiongeza kitu changu basi kuna kitu kikubwa kitakuwepo. Kwa hiyo niliomba Mungu nikaweza kuonyesha mazoezini mpaka kufikia hatua ya kuaminiwa na kupata nafasi. Nilimaliza mechi za raundi ya pili kwa asilimia kubwa nilizicheza, lakini msimu uliofuata ambao ni msimu ambao umeisha juzi kati ndio msimu ambao nilipata nafasi kwa asilimia 100, na namshukuru Mwenyezi Mungu, kati ya ndoto ambazo nilikuwa nikiziota basi niliweza kutimiza, kwa sababu nilipambana kuanzia hatua ya mwanzo mpaka ya mwisho na kuweza kusaidia klabu yangu kuweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwangu kwa sababu ilikuwa ni ndoto kwangu siku moja kuweza kuchukua ubingwa na klabu kubwa kama Yanga. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kutimiza kati ya ndoto zangu. Ni klabu kubwa pia, lakini haijafikia ukubwa kama Yanga. Kwa hiyo tulikuwa tunacheza au nacheza naonyesha, lakini sikuwa katika pressure hiyo kwa sababu ilikuwa ni klabu ambayo ina mashabiki wachache. Lakini kwa upande wa Yanga ni klabu kubwa, na ukumbuke Yanga wanahitaji matokeo kila siku, kila itwayo leo wanahitaji matokeo.
Na inabidi uwe katika performance yako ile ile au ipande, sio kushuka. Kwa hiyo inabidi uonyeshe. Mimi kwanza kama kijana mwenzake nafurahi kuona anafanya vizuri na amefanya vizuri katika msimu uliopita, na ninamwombea aendelee kufanya vizuri katika misimu inayokuja. Pia katika mchezo wa fainali uliopita, kweli tumeweza kuruhusu magoli matatu na yeye ndo ameweza kutufunga. Naamini jitihada zake ndo zimeweza kufanya yeye kile alichokifanya, lakini kwa upande wetu au kwa upande wangu ni kitu ambacho kiliniuma sana, haswa kuona mchezaji mmoja anatufunga goli tatu, na ukiangalia aina ya magoli ambayo walitufunga, tuseme ni magoli ambayo sijui ni uzembe au ni vipi, lakini kwamba kwa kifupi roho iliniuma, na naamini mabeki wote roho ilituma, kwa sababu ni magoli ya kizembe ambayo tulifungwa, na ukizingatia ni mtu mmoja ambaye ameweza kufunga hayo magoli. Kwanza kikubwa ni furaha kwangu, haswa kama mimi kijana, ikiwa nimepita stage zote za timu ya taifa, ni furaha, na sio kwa sababu naweza sana, hapana, ila ni juhudi na kumsikiliza mwalimu vile anavyohitaji na kuvifanyia kazi. Kwa hiyo ni furaha kwangu kupata nafasi, lakini pia ni furaha kubwa zaidi kuweza kuitumikia timu yangu ya taifa kubwa, kwa sababu ni wachezaji wengi ambao wanatamani au wanahitaji, lakini unaweza kukuta mtu mpaka anamaliza mpira wake aje kucheza timu ya taifa kubwa. Kwa hiyo mimi haswa katika umri wangu huu bado mdogo, lakini nimeweza kupata nafasi katika timu ya taifa na ninaweza kuonyesha kipaji changu nje na ndani ya Tanzania, ni kitu kikubwa. Kwa hiyo vipo vitu vingi vilivyopita, lakini moment kubwa kwangu ni pale siku ya kwanza nilipoambiwa kwamba leo utaenda kuanza katika mchezo ambao ulikuwa dhidi ya Malawi. Ndio mchezo wa kwanza kwangu kuweza kuitumikia timu ya taifa kubwa, ni mchezo wa kwanza kuweza kuonyesha kipaji changu katika timu ya taifa kubwa. Kwa hiyo niseme namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sio jambo dogo, haswa katika umri wangu huu kuweza kupata nafasi katika timu ya taifa, kwa sababu wapo wachezaji wengi ambao wanahitaji lakini hawajaweza kupata fursa. Kwa hiyo kikubwa ni kuweza kupambana na kuonyesha, ili isionekane kwamba niko pale labda kwa sababu ya kubebwa, hapana, ila ni kwa sababu ya kipaji changu. Kwanza kikubwa namshukuru Mungu kwa sababu amenipa, sijui yaani kuna akili fulani ambayo ninayo kwamba ani mtu anapoongea kitu tofauti, ina maana yeye ndo anakuwa kama ananipush mimi kuweza kufanya vitu vizuri na vikubwa zaidi. Sasa inapotokea kuna mtu au watu wako tofauti au wanaongelea kitu tofauti dhidi yangu, basi namshukuru Mwenyezi Mungu na kuonyesha kwamba hii ina maana hii challenge lazima niipambane ili niweze kuishinda. Kwa ina maana mtu yote anapoweza kuniongelea tofauti ni jambo la kumshukuru Mungu, kwa sababu sio kila mtu atakupenda, sio kila mtu atakuchukia. Kwa ile inazidi kunipa nguvu ya kuendelea kupambana na kuonyesha kile nilichokuwa nacho. Na kitu kizuri na kikubwa zaidi, mpira sio mchezo ambao labda unajifungia ndani, unacheza labda mtakuwa wawili au watatu au wanne kwamba mnaonana wenyewe, lakini ni mpira ni mchezo wa wazi. Ina maana kila mtu ana uwezo wa kuona kile ambacho unacho na kila mtu anaweza kukiona kile ambacho unakionyesha. Kwa kikubwa ni mimi kuendelea kupambana na kuonyesha ili niweze kuzivuka hizo challenge. Na kikubwa zaidi, huwaga siwezi kuvifikiria sana vitu ambavyo mtu anaviongea, zaidi kwamba nachowaza kwamba nimepewa nafasi, natakiwa nionyeshe. Itapotokea nimefanya makosa, basi ni jambo la kawaida, kwa sababu kila mchezaji duniani anaweza kufanya makosa na akaadhibiwa. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Kwa mtu anapoongea vitu tofauti dhidi yangu, basi ina maana ile ni chachu ya kunifanya mimi nizidi kupambana na kujitolea ili niweze kuonyesha kile ambacho Mwenyezi Mungu ameweza kunibariki. Tattoo ni kitu ambacho kweli napenda na sijaanza kupenda leo au sijachora kwa sababu labda nimefika Yanga ndo nikachora, hapana. Na tattoo moja kwenye mbavu ambayo nilichora muda sana toka 2017 hivi wakati nipo Mtibwa. Hii hapa nilichora maneno ya, yani namshukuru mamangu kwa vile alivyonilea mpaka leo hii kufikia, na ninamwombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kumbariki. Lakini pia na tattoo ambayo hii hapa inaua, ambalo iliua linaonyesha upendo. Lakini hapa juu nina saa. Hii saa inamaanisha wakati na muda, kwamba ili ufanikiwe lazima uende na muda. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu. Kwa hiyo chini upendo, kwamba upendo ni kufurahi na watu na nini, lakini juu na saa ambayo inamaanisha muda, kwamba mambo yangu ili yaende sawa lazima niende na muda, na pia nikumbuke muda au wakati ni upepo, ukipita umepita na uweze na kurudi. Kwanza, ndoto ya kwanza ni kuchezea klabu kubwa Tanzania, sababu unapocheza klabu kama Yanga ujue ni moja ya klabu kubwa, sio Tanzania tu bali ni Afrika. Kwa hiyo ni ndoto yangu ya kwanza. Pia nilikuwa na ndoto ya kuchukua kikombe cha ligi yetu cha ndani.
Lakini pia na ndoto za kuweza kuchukua klabu bingwa Afrika, naamini siku moja ndoto zangu nitaweza kuzitimiza, na pia na ndoto ya kucheza katika klabu za Ulaya. Golini Diarra, namba 2 Djuma, namba 3 Kibwana, namba 4 mimi, namba 5 Bakari, namba 6 Bangala, namba 7 Shwaboi, namba 8 Aucho, namba 9 Mayele, namba 10 Fei, namba 11 Morrison.